Rimamama rikotorobobosa. Yatimizwe mapenzi yako e Mungu, uliyekusudia kumponya apone saa hii. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Uliyekusudia kufunguliwa afunguke saa hii. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Kama kuna cha adui kilichokusudiwa kwa yeyote aliyeko hapa na aliyeko mbali na mahali hapa, anayesikia au kutazama, mapenzi yako yatimizwe. Ya kuzimu yakae kimya, ya wanadamu yakae kimya, ya mapepo yakae kimya, ya uchawi yakae kimya, ya uganga yakae kimya. Mapenzi yako Yesu. Ripo rabababa shetetete ramamama rikotoroboko shatakariabo, yatimizwe sasa. Ribosa katarama. Haya,
Yeah. Yes. The King of Glory is here.
yes.
Yeah. Yeah. Easy. Yeah. The King of Glory is here. Yeah. Somebody say, yeah. The King of
The King of Glory is here.
Higher. Higher. The King of Glory.
The King of Glory is here.
Higher. Utamwambia nini?
Utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia
Utamwambia nini ukimwona?
Tunainama, tunasujudu Huyu Mungu.
Tunasujudu. Mungu ni mmoja.
Yes!
Utamwambia nini?
Utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia nini?
Utamwambia nini ukimwona?
Tunainama, tunasujudu
Tunainama, tunasujudu.
Huyu Mungu.
Mungu ni mmoja.
Ashera.
Ashera Dagoni
Yes! Ribo shatatata.
Bahari miungu ya kigeni.
Hey!
Imeangusha, imeangushia
Hey! Hey! Hey!
huyu Mungu.
Yes!
Mungu ni mmoja.
Ashera.
Ashera
Yes! Hey!
Bahari miungu ya kigeni.
Yes!
Imeangushwa, imeangushia huyu Mungu.
Hey! Yesu! Yesu! Yesu!
Ashera.
Yesu! Yesu! Hey! Yesu!
Bahari imeangushwa,
Yes.
imevunjika. Huyu Mungu, Mungu ni mmoja.
Hallelujah. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Asante. Haleluya. Mahali hapa kuna uwepo wa Mungu. Sema amen. Yohana Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 20 mpaka 23 tutasoma, na baadaye nitaelezea pia Marko mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Injili ya Yesu Kristo kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 20 mpaka mstari wa 23 tutasoma, na baadaye nitapata nafasi ya kuelezea pia Marko mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Katika Yohana Mtakatifu neno la Mungu linasomeka hivi: Palikuwa na watu kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika, atukuzwe mwana wa Adamu. Watu wa Mungu, naomba tuketi. Haleluya. Wapendwa, muda wetu hautoshi sana kueleza mambo yetu mengi ya kujitambulisha tena na tena. Nashukuru baba mchungaji kwa nafasi ulionipa na kunitambulisha pia pale mwanzoni. Nimeona watu wengi ambao ninawafahamu. Mungu aendelee kuwabariki pia. Lakini kipekee kabisa huwa nikija kwenye huduma huku Dar es Salaam Mashariki na Pwani, ingawa ndipo mahali ambapo nimezaliwa. Ninakumbuka Pastor Joashi, tulikuwa pale Junior Seminary akiwa mwalimu wa kupiga mabiti kipindi hicho kwenye kwaya. Kiumri amenipita miaka mingi kidogo, sina uhakika kama amenifundisha Sunday school au hajanifundisha, lakini ninachojua alikuwa ni kiongozi pale Junior Seminary kwenye kwaya miaka hiyo. Kwa hiyo huku nikija huku mimi nakuja nyumbani kabisa pale Kisarawe, tulikuwa wote. Na kipekee kabisa huwa nikija kwenye huduma karibu zote, hata nikija kwenye Upendo Media, nina dada yangu na shemeji yangu Brother Jimmy na dada Alice, naomba msimame kipekee kabisa. Wapungieni washarika hawa wanaotufuatilia. Mungu awabariki sana. Hawa ndugu karibu kila huduma anayokuja hapa Dar es Salaam wananichukua kwenye gari yao, nazunguka pamoja nao karibu kila mahali. Wakati mwingine wanatoka maofisini usiku. Tulikuwa kule Kimanga Jumapili mbili, tukawa pale Kibangu kwenye semina siku tatu na Jumatano. Kwa hiyo nimebarikiwa sana na nyinyi, Mungu aendelee kuwatunza. Wapendwa, itoshe kuongea hayo sasa, tuingie moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Kichwa kinasema hakikisha unamuona Yesu. Hakikisha, hakikisha unamuona Yesu. Mimi najua hapa tulipo kila mtu na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, unalo jambo unalopenda kuliona. Yaani kila mtu ana jambo lake analopenda kuliona. Na wako watu wanapanda mpaka vyombo vya usafiri, wanaenda mpaka nje ya Tanzania kwenda kuona mambo yao wanaopenda kuyaona. Kila mtu ana la kwake. Wako watu ambao wanakosa muda wa kulala kwa ajili ya kuona mambo yao wanaopenda kuyaona. Wameapa muda wa kutosha. Mtu anaweza akashangaa saa 6 ndio kunaanza kucha, kwa sababu ndio mambo anaopenda kuyaona anayaona hapo. Kwa kila mtu najua una jambo ambalo unapenda kuliona. Kila mtu utafuta kuona katika maeneo tofauti tofauti. Kuna mtu anahitaji kuona matokeo fulani. Kila mtu ana la kwake analopenda kuliona. Kuna matokeo ungependa kuyaona katika eneo fulani, na wakati mwingine anatofautiana kati ya mtu na mtu. Kuna wengine wanapenda kuona jambo fulani linatokea katika ndoa, linatokea katika elimu, linatokea katika biashara, linatokea katika utumishi, linatokea katika mazingira aliyepo, anatamani kuona yanatokea. Na dunia Inasababisha watu kuwa bize sana na mambo mbalimbali. La sivyo, usipofanya hivyo unaweza ukajikuta huwezi kufurahia maisha. Kwa hiyo watu wako bize kwenye kutafuta kuona. Angetamani kuona biashara yake ikienda kiwango kingine, anatafuta. Mwingine anatafuta angalau siku moja aitwe baba wa familia fulani, mama wa familia fulani. Anatafuta angalau isemekane na yeye ana watoto. Wengine wana watoto wanatafuta angalau isemekane wana wajukuu. Wengine wamefanya kazi, fedha zao hata zilipopotelea hawajui. Wangetamani angalau wawe na mahali pa kukaa au wakae kwenye nyumba ambayo ina hadhi na yeye. Kwa hiyo dunia imetusababisha kuwa watu wenye kutafuta. Tunayatafuta mtaani, tunayatafuta mpaka kwenye mitandao. Watu wako busy kwenye mitandao kutafuta. Kwa dunia imetushape wanadamu kwa eneo la kutafuta. Sasa kwa sababu hiyo basi, kuna dunia ambayo inatuletea vitu vingi na inakuja kasi sana kutuonyesha fahari yake. Mambo mapya yanatokea kila siku. Mambo mapya kila siku yanatokea, mapya kila siku. Yaani tuko hapa, tungesema tuwashe simu tungechungulia, ungekutana na jambo jipya. Tukitoka ibadani utakutana na jambo jipya. Ukifuatilia nchi fulani utakuta kuna jipya. Yaani unaweza ukawa uko busy kufuatilia nchi fulani kuna jipya, nchi ile kuna jipya, huko duniani kuna hiki, kwenye science kuna hiki, kwenye historia kuna hiki. Ni mambo mapya yanatu keep busy. Kila mtu yuko busy kutafuta. Na wako watu wako busy kutafuta hela kwa kiwango ambacho mpaka wanalipoteza kanisa ili wapate hela. Kuna watu wako busy kutafuta miujiza mpaka wanamwacha Yesu, wanabaki na miujiza. Watu wanatafuta. Kuna watu wanatafuta kutabiriwa. Yaani toka amekaa hajawahi kutabiriwa, anatamani aambiwe tu, wewe kesho linatokea hili na hili. Anatamani na anasikia raha. Anatafuta mahali ambapo, yani watu wanatafuta. Sasa sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, mahali popote unaponifuatilia, tafuta sasa na uhakikishe unamuona Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hili ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo katika kila kitu unachokitafuta hakikisha unamuona Yesu Kristo. Kama unatafuta uponyaji, katika uponyaji huo umuone na Yesu. Kama unatafuta chochote kile, ndani yake umuone na Yesu. Dunia tuliopewa kuishi kwa muda, kwa kitambo, ndani yake tumewekewa kumuona Yesu Kristo. Anasema naye alituwekea nini? Majira, si ndio? Alituwekea na nyakati alizoziamuru ili tumtafute Mungu, ijapokuwa kwa kupapasa papasa, lakini tukamuone. Kila mmoja hawi mbali na kila mmoja wetu. Tumuone Yesu. Saidie kumwambia jirani yako, muone Yesu. Mwambie tena, muone Yesu. Mwambie kama umeshamuona, muone kwa viwango vingine. Kwa hiyo hakikisha unamuona Yesu mpaka unajua wewe ni nani katika Kristo. Tafuta kumuona Yesu, hakikisha unamuona Yesu mpaka unajua katika Kristo wewe ni nani. Hakikisha unamuona Yesu mpaka unajua Kristo ni nani kwako. Narudia tena, Kristo ni nani kwako. Unatafuta mpaka unaona, unahakikisha. Umeshajua wewe ni nani katika Kristo Yesu, lakini unatafuta kujua Kristo ni nani kwako wewe. Hakikisha unamuona Yesu mpaka unajua ni lango gani unapaswa kupitia ukiwa na huyu Yesu. Ni lango gani? Kwa sababu lango lipo, lakini ni lango gani unapita ambapo Yesu anapita pamoja na wewe? Lakini hakikisha unajua kazi ya msalaba wa Yesu na matokeo yake katika maisha yako. Wako watu ambao matokeo ya msalaba ni kama vile kama hayaonekani, ingawa Yesu anataka yaonekane kwako. Bwana asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie shida ya watu wengi leo. Watu wengi leo wakiwa na dhambi ndio wanamkimbia Mungu, badala wakiwa na dhambi wamsogelee Mungu aliye hai. Mnanielewa kanisa? Mnanielewa kanisa? Okay. Niseme kwa lugha hii. Kuna kazi ya msalaba ambayo mwisho wa siku ni mimi na wewe kukombolewa. Ukombozi ambao tumeupata, huo msamaha wa dhambi, hilo ondoleo la dhambi ni kazi ya msalaba. Kwa hiyo tafuta mpaka ujue kwamba matokeo ya msalaba wa Yesu Kristo yapoje kwenye maisha yako. Sasa ngoja nikwambie, Kwenye kitabu kile cha Yohana ambacho tumesoma mlango wa 12:20 mpaka 23. Nisingependa sana kuchimba habari hawa watu wa Yunani au Wagiriki. Nachotaka kusema, nimependa maneno yao. Sasa Biblia haituambii walikuwa wanatafuta kumuona Yesu waseme nini. Ila nachojua walisema tunataka kumuona Yesu. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize vizuri. Biblia inasema walikuwa wanakusanyiko la mara kwa mara, wanakusanyika. Yawezekana kila mwaka kuna wakati wanakusanyika. Na Biblia inasema lilikuwa ni kusanyiko la kuabudu, ni kusanyiko la ibada, wamekusanyika kuabudu. Sasa wamekusanyika watu wengi sana. Hawa Wayunani kadha wa kadha wakamfuata Filipo, wakamwambia sisi tunataka kumuona Yesu. Bwana asifiwe. Hawajatajwa watu wengine, yawezekana kuna mitume yamkini walikuwepo wengine. Filipo angeweza kusema, unaweza ukaniambia kwani mnataka nini? Tunataka kumuona Yesu. Bwana asifiwe. Mimi sijajua unataka kumuona nani mpaka sasa. Kuna watu unaweza ukataka kuwaona ukahangaika nao uwaone usiku na mchana, hautawaona. Utapanga foreni ya kuwaona mpaka unagaili unaondoka. Mwambie jirani yako, kwa Yesu hakuna foreni ya kumuona. Mwambie hata sasa unaweza kumuona. Mwambie na wanyuma hata sasa unaweza kumuona Yesu. Mwambie hakuna foreni, unaweza kumuona tu. Haleluya, haleluya. Tunataka tumuone Yesu katika maeneo mbalimbali. Sasa katika ile Marko ambayo nilisema nitaieleza kidogo, inaeleza habari ya mtu mmoja ambaye kwa bahati wasomi wataweza kufafanua zaidi. Yule ndugu hatajwi jina lake, ila anaonekana ni mtu aliyepooza. Kwa hiyo kuna mambo unaweza ukapitia mpaka jina lako lisitajwe. Mnanielewa? Okay, nasema kwa lugha hii. Anaonekana yuko kijana amepooza, jina lake halitajwi. Yaani unalo jina lakini unaitwa kwa sifa yako. Sasa ni bora akuite mbunge, waziri, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mchungaji, lakini wanaita kwa sifa ile aliyokuwa nayo. Amepooza. Jambo la kwanza, jina lake halipo, hawajalisema kwa haraka. Jambo la pili, hatuambii kwamba alioa au hajaoa. Hatuambii kwamba alikuwa na ndugu. Biblia inasema tu wakaja watu wanne wakamchukua. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa. Hatuambiwi hao watu, anasema tu watu wakaja wakamchukua watu wanne. Kwa hiyo hatuambii kwamba alizaliwa akiwa amepoza au alikuwa yuko vizuri na mwili wake vizuri kabisa akaugua baadaye akapoza. Hatuambii moja kwa moja, lakini tunaambiwa alikuwa amepoza. Jaribu kuwaza mtu ambaye amepoza alafu yuko nyumbani kwake. Unajua ukiwa mzima namna hii kuna vitu vingine huwezi kuviwaza. Ukiwa mzima hivi huwezi kuwaza. Lakini cheki huyu mtu amepoza, manake amepoza viungo vyote na yuko pale nyumbani. Yawezekana kuna vitu vingine vinaweza vikawa vinaendelea, Biblia inaweza kavificha, lakini amepoza. Biblia inasema wakati anaumwa kwa namna hiyo pale nyumbani, wakatokea watu au vijana wanne wakaenda kumchukua. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa ameingia Kapernaumu tena. Hebu sema Yesu ameingia Kariakoo tena. Mwambie Yesu amekuja tena. Waliposikia Yesu amekuja, hawa watu wakamtazama yule aliyepoza na waza tu mawazo yao. Unajua kuna vitu vingine ukivifikiria, ngoja niseme hivi, wana maombi watu wao wanaomba sana kuwaombea watu, si ndio? Kuna wagonjwa wengine wakiletwa kwa mtu, mtu anaweza akaomba sala fupi akasema tuonane wiki ijayo na mwezi ujao na mwakani. Mnanielewa kanisa? Hawa wandugu hawakuwa wahubiri, ni watu tu wa kawaida, lakini Yesu angalau wanasikia habari zake na wanajua yuko mahali fulani, na wakawaza huyu ndugu aliyepooza huyu tumbebe sisi tumpeleke kwa Yesu. Biblia haijasema kama alikuwa anaweza kuongea au hawezi kuongea. Biblia haijasema kwamba alikubali kupelekwa au alikataa kupelekwa, lakini watu wakambeba wakaanza kwenda naye. Nilichopenda hawa ndugu, lengo lao na mgonjwa waliye naye ni kwenda kumuona Yesu. Bwana asifiwe.
Haleluya, haleluya. Wamembeba, lengo ni kumuona Yesu. Kwa hiyo njiani yawezekana watu wanawaambia mnampeleka wapi? Ah, sisi tunataka tumpeleke kwa Yesu. Mawazo yao wanajua akifika kwa Yesu Kristo kuna kitu kitatokea. Kuna kitu tu kitatokea. Na Biblia inasema wakampeleka mpaka kwenye ile nyumba. Sasa cheki kilichotokea katika ile nyumba. Wamefika pale wamekuta tena kusanyiko. Sijui tuliite kusanyiko la ibada au ni kusanyiko la kumsikiliza Yesu, lakini kuna kusanyiko kubwa limekusanyika linamsikiliza. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako leo tunataka kumpeleka mtu kwa Yesu hapa. Mwambie tunataka tumpeleke mtu kwa Yesu tena. Haleluya, haleluya. Wanasema wamefika pale, huyu mtu kama walimbeba wanne, yawezekana kuna wakati walichoka. Yawezekana kuna wakati waliumia, walikuwa na shughuli zao, lakini kwa sababu wanampeleka kwa Yesu Kristo, kuchoka kwao hawakuona kitu cha msingi kama kumpeleka mtu kwa Yesu. Yawezekana una ndugu yako unataka kumpeleka kwa Yesu, usimchoke ndugu yangu, usimtue. Yawezekana ni mtoto wako, usimtue. Yawezekana ni mke wako au mume, usimtue. Mpeleke kwa Yesu, usichoke, kwa sababu kuna wakati utafika kwa Yesu. Ukijua Yesu yuko pale, we mpeleke hapo hapo, usichoke. Unajua kuna watu umewabeba mpaka umechoka. Kumbeba mtu ambaye amepoza, hawezi kujishikilia. Wamefika naye kwa Yesu, wanamuona kabisa. Na nilichopenda wale ndugu wanajua, wameangalia ndani ya kusanyiko wakaona Yesu atakuwa amekaa pale. Yesu yuko pale, huku kwengine huku hayupo, yuko pale. Na Biblia inasema wakafanya kitu cha msingi sana, wakatoboa mahali ambapo wana uhakika 100%. Hizi ni hesabu za msingi sana kanisa, kwa kipindi tulicho nacho. Ni kutoboa mahali ambapo una uhakika, hapa nikishusha hapa ni moja kwa moja, hapa ni kwa Yesu alipo. Na Biblia inasema wakashusha pale pale. Shida, kuna watu wengi leo ambao wanatoboa mahali ambapo si sahihi, wakizani wanaenda kumkuta Yesu, lakini Yesu hayupo. Hawa ndugu walitoboa. Ngoja nikwambie, hizi hesabu inawezekana ni za tofauti kidogo. Kwanza nyumba sio yao. Kama walitoboa alipo Yesu, maana yake walianza kupanda. Inawezekana watu walisikia kuna watu wanatembea juu. Lakini kwa nini watu wasingewasaidia? Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini lile kusanyiko lisinge, angalau wangewapisha njia? Unajua, ngoja nikwambie kitu. Angalau kusanyiko lingekuwa na kamoyo fulani hivi kwamba mmembeba mgonjwa aliye paralyzed, angalau wakisema mpitisheni hapa, mpitisheni hapa. Sikiliza, kuna wakati utahitaji kwenda kwa Yesu Kristo, watu watagoma kukupa hata njia. Lakini nikwambie, toboa mahali ambapo utakutana na Yesu Kristo. Na ukijua haya ni mahesabu mazuri, kwa sababu wakikosea tu mmemshusha mgonjwa kwenye vichwa vya watu. Na nikwambie, lile kusanyiko liko bize kumsikiliza Yesu, lisingependa kuona unamshusha. Jaribu kufikiri mmekaa kama hapa, afu mtu anashushwa, mtu aliyepoza anashushwa juu ya vichwa vyenu. Ukikosea, yani kuna watu ndoa zao wamezishusha kwenye vichwa vya watu, kazi zao wameshusha kwenye vichwa vya watu, biashara zao wameshazishusha kwenye vichwa vya watu, havijafika kwa Yesu wa Nazareti. Hujawahi kuona umemshirikisha mtu jambo lako gumu, badala ya kukusaidia naye unamuona anaumia kuliko ambavyo ulikuwa unaumia. Umemuelezea, baada ya kusema tuombe, anasema ai jamani, unaanza kuona machozi yanamtoka. Umemuelezea lakini unaona analia. Asubuhi ya leo Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Hakikisha umefikisha Yesu alipo. Kumuona Yesu wa Nazareth. Ningeweza kusema vitu vingi ambavyo tunaviona huko na huko. Yaani unaona kabisa hawa wapendwa lengo lao ni kwenda kwa Yesu. Lakini mbona hapa walipotoboa hapa sio, unaona hapa sio, hapa sio. Lakini wanang'ang'ana kushusha. Wana ndugu akatoboa pale pale alipo Yesu. Nimependa sana alipo Yesu Kristo pale pale. Sikiliza. Manake kama kipindi wanamshusha, sidhani kama Yesu alikuwa anaendelea tena kuongea. Mnanielewa kanisa? Wakati wanatoboa pale juu, huku ndani wanapiga story. Nyamazeni, msikilizeni Yesu. Yesu anaendelea mambo yake. Hawakuwa busy sana na huko juu, hawajui ni nani ambaye anaingia. Lakini walipotoboa, walipoanza kuona tu kuna mtu anashushwa, automatically watu wote wanabidi wamshangae mtu anayeshushwa. Bwana asifiwe.
Inawezekana kuna vitu ulikuwa unavifanya, yani hawakusikilizi, hawako bize na wewe. Sikiliza, endelea kutoboa mpaka waanze kuona unashusha. Wakianza kuona unashusha, wataacha wanaoyafanya, watabaki wanakutazama wewe hapo. Watakuwa bize ghafla na wewe. Stori zao zitaishia hapo. Watasubiri kuona ni nini kinaendelea. Walimshusha pale pale alipokuwa Yesu. Yesu akakata mjadala na wao, na Biblia haijasema alikuwa anahubiri nini. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Akabadilisha habari alizokuwa anazisema, akageukia upande wa wale waliomleta na yule mgonjwa aliyeko pale. Akatazama imani yao, akamwambia na yule mgonjwa, kwa kweli umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe. Ninakuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu, acha Yesu akuone. Acha Yesu aseme neno. Yesu akisema neno, nataka unielewe vizuri, acha Yesu aseme neno. Kuna wakati ungetamani watu waseme. Hujawahi kusikia wasema, yani huyu ni ndugu yetu kabisa angetusemea. Huyu mbona ni mfanya biashara mwenzetu angetusemea. Huyu ni rafiki yetu angetusemea. Yani tulitegemea aseme. Sikiliza, usitegemee wao waseme. Acha Yesu Kristo aseme kwa ajili yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu akisema, yeye mwenyewe akisema anatekeleza. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, naomba tusimame.